Yo bwana, Diamond Platnumz hajasema jambo lolote mpaka hivi sasa kuhusu Rayvanny, tuhuma zake kwamba Diamond pia maybe alitoka na PAULA. Na nikija katika page ya Maimartha Wajezi, daktari kutokea ICU, yeye kuna kitu ambacho alikuwa amekiposti siku ya leo kuweza kuzungumza kwa kile ambacho kinasemekana. Aliweka picha ya PAULA na mama yake Diamond akiwa amesmile pamoja na msanii Harmonize. Akaandika, mimi Diamond na Harmonize mmeniunganisha kabisa, mmeniangusha kabisa. Ndio mkaamua kula kuku na mayai yake, sijapenda. Hii ni kauli ambayo ina present sijapenda. Huu sio uzushi, wamesema wenyewe, ila wanaume ni watu hatari sana. But why? Sitaki kuamini. Oh jamani, mwanaume anaweza kuwa na utu, huruma, ila akipewa faili lake utazimia. Bora tukutane kwenye ICU story nzima. Haya mawigi mazuri, akijaribu kujipa kidogo promotion, kujipakulia minyama. So nataka nije kwa Kwisa, mzee Mkavu. Mpaka sasa hivi Juma Lokole hajasema chochote, kwa sababu sijui kwa nini Juma Lokole hajasema chochote. Inawezekana Juma Lokole yuko upande wa asielewi, inabaki njia panda, hawezi kumsema vibaya Diamond, hawezi kumsema mtu yoyote. Kwa Kwisa akaandika sound on. Kwa nini kaweka na hiko kisauti cha habari za ITV eti kirefu? Akaandika just why la nini. So hapa aleka video ya PAULA akiwa na Rayvanny na PAULA akiwa na Marioo akiwa na kisa na jamani mapenzi haya. Hizi video nyingine inabidi kuziangalia nataka uwe na moyo kidogo msikilizaji. So alichokiandika Kwisa masaa 14, maombi yangu kwa Marioo na Rayvanny, sijui leo watalala au watakesha, wanatafakari, tukutane ICU. Akaja akaandika kwenye comment. So Diamond yeye ukiingia kwenye page yake, no, sidhani kama Diamond hivi sasa anaweza akajishughulisha na hizi mambo aisee. Kwa sababu ashakuwa mfanyabiashara tayari, ashakuwa na big funds kubwa sana. Sidhani kama Diamond anaweza kujihusisha na hizi mambo yeye mwenyewe. So yeye labda niangalie kwa Baba Levo kwa sababu ndio mtu ambaye anamzungumzia sana Diamond. So Baba Levo akapost picha ya Rayvanny siku ya jana, wanawake ama demu na roho mbaya sana, mwanangu Vanny Boy, mteme tu Rayvanny. Najaribu kuangalia kwa Juma Lokole, maybe kuna kitu ambacho Diamond maybe alijaribu kukipresent, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanakuwa na hizo pin code kwa haraka zaidi. Juma Lokole mara mwisho amepost picha akiwa na Zari. Juma Lokole bwana anang'ata huko na kupuliza. Akaandika Juma Lokole na mwagika kwenye zandani kuanzia muda huo, acha mvua inyeshe tuone panapovuja. Njoo YouTube, akataja media ambayo anafanyia kazi. So muda umefika wa kuongea kila jambo. Alianza kuzungumza Juma Lokole kama amescape hii case aisee. Hajasema jambo lolote, yani jambo lolote. By the way, PAULA pia amemweka Rayvanny, amemweka Marioo kwenye DP yake. So ngoja nimalize na hili hapa, ni msachi Nikki Mastori kwa sababu ni mdau pia wa udaku. Nikija kwa Nikki Mastori, post yake ni masaa 14. So hakuna kitu ambacho kipo mpaka hivi sasa. So mama yake, ngoja nirudie comment kitu ambacho kiposti mama mkwe wa Marioo bwana Bi Kajala. Akaandika manipulation is when they blame you for your reaction to their toxic behavior but never discuss their disrespect that triggers you. Aliamua kumpa moyo mwanae. By the way, Diamond hajajibu jambo lolote lile. So kama Diamond ameamua kujibu, ameamua kujibu kukaa kimya. So niambie hapo chini kwenye comments.